Kagua mtoto wako wa kiume sehemu zake za siri kwa mustakabali wa baadaye kuwepo na kokwa mbili katika mfuko wake wa kokwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Dr. Baiya Abdalla Rashid, ni daktari bingwa upasuaji wa watoto. Ningependa kuzungumzia kuhusu suala la ukuwepo au kuchelewa kwa kushuka kwa mbegu, kokwa za mbegu za kiume kwa mtoto wa kiume. Tutajaribu kuangalia umuhimu wa kokwa hizi kushuka kwa wakati na kwa kuchelewa na madhara yatakayopatikana kwa kuchelewa kushuka kokwa hizi. Kawaida kokwa hizi utengenezaji wake unafanyika wakati mtoto mimba ipo katika wiki ya 10 mpaka 14, ndo mimba hizi kokwa zinafanyika katika mtoto wakati ndani ya tumbo la mama, na wakati zishakufanyika katika enlargement phase, hizi kokwa zinakuwa katika level ya diaphragma, yani katika usawa wa kifua. Kokwa hizi zinakaa pale katika usawa wa kifua mpaka inapotimia wiki ya 35 ya mimba au wiki ya 36 ya mimba. Hizi kokwa kuna mirija ya ligament, cranial suspension ligament ambazo ndizo zinahusiana na ushukaji wa hizi kokwa zinazotoa homoni androgen, kuzifanya kokwa hizi zitoke katika usawa wa kifua kuja mpaka katika usawa wa kinena. Inapofika katika wiki ya 35 kokwa hizi zinatakiwa zishuke katika usawa wa kinena zije katika mfuko maalum wa kuhifadhia kokwa hizi za mbegu ya kizazi ambazo kitaalamu inaitwa scrotum. Katika wiki ya 35 ya 37 kabla mtoto hajazaliwa, kokwa hizi zinatakiwa zishashuka katika mfuko wake maalum wa kuhifadhia ambao unaitwa ni scrotum. Sasa chansi gani ambayo inatokezea au mambo gani yanatokezea kwa kuchelewa kwa kushuka kokwa hizi? Kuna factors ya kwanza kwamba mtoto anapozaliwa hajatimia. Kwa mfano mtoto kazaliwa wiki ya 34 au wiki ya 35 au wiki ya 28. Tumeona kule kokwa hizi zinatakiwa zishuke katika wiki ya 35 mpaka 37. Kwa hiyo mtoto anayezaliwa hajatimia au tunaita mtoto njiti, ana asilimia kubwa ya kuzaliwa kokwa hizi kwa bado hazijashuka kufika katika mfuko wake wa kawaida. Na wengine wakati mwingine anatokezea kwa mtoto ambaye katimia, mtoto ambaye katimia wa wiki 38 pia inatokezea pia kokwa kwa haijashuka kukuwa kuna uchelewaji wa ligament ambayo inaitwa inguinal ligament itakapochelewa kuishusha kokwa hii kutoka katika abdominal phase kuja katika inguinal phase. Kwa hiyo mtoto atazaliwa japokuwa katimia na kokwa hizi ikawa bado hajashuka. Lakini inapofika mwezi wa 6 wa ukuaji baada ya kuzaliwa mtoto, kokwa hizi zinatakiwa zishashuka katika mfuko wake hata kama ilikuwa kazaliwa hazijashuka. Pindapo baada mwezi wa 6 wa kuzaliwa mtoto kokwa hazijashuka wenyewe, sasa mtoto huyu itabidi lazima atahitaji upasuaji wa kuzishusha kokwa katika mfuko wake ili ziweze kufanya kazi yake ipasavyo. Pindipo kama hazitoshushwa mpaka mtoto akafika miaka 2, asilimia kubwa itakayotokezea kwa mtoto huyu atakuwa na hana uwezo wa kupata watoto, kwa sababu hizi kokwa zinatakiwa ziwe na katika joto lake maalum. Ndio maana kimaumbile zikawa zinashuka katika zitoke nje ya mwili, kwa sababu ndani ya mwili kuna joto ambalo kuanzia 35 mpaka 37 kama tunavyojua joto la mwili. Hili joto kwa kokwa haliustahimili. Hizi kokwa hazitoweza kukua na kutoa zile mbegu hasa za kizazi. Kwa hiyo zikibaki ndani ya tumbo au katika sehemu ya kinena, hizi kokwa hazitokuwa kikawaida na itapelekea aidha kupotea kabisa au kubadilika katika maumbile ya kuwa saratani kama haitofanyiwa upasuaji. Madhara makubwa yanapatikana kwa mtoto ikiwa kokwa zake hazijashuka mpaka miezi 6 au tuseme miaka 2 ndo kiwango cha mwisho kabisa. Mtoto huyu atakuwa hana uwezo wa kupata watoto. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, anaweza kupata mzunguko wa kokwa zile, na inaitwa kitaalamu testicular torsion, ambayo inaweza ikatokezea vile vile akapata huyu mtoto. Na jambo jingine anaweza akapata kama tulivyosema, unaweza ikabadilika ikawa ni tumor na tumor ikaja kuwa cancer. Huyu mtoto akaingia katika risk ya kupata cancer kwa zile kokwa kuchelewa kushuka. Na jambo jingine psychological, yani kisaikolojia huyu mtoto atapata athari kwamba maumbile mtu anatakiwa na kokwa mbili kulia na kushoto, lakini yeye akajikuta kwamba ana kokwa moja, inaweza ikampelekea mpaka ile hamu yake au kujihisi kama yeye mwanamme ikaondoka na ikawa akapata matatizo ya kiakili kwa mfano, au msongamano wa mawazo kwamba anaona labda ana kasoro fulani. Kwa hiyo tunachowashauri jamii yetu kwamba tuwaangalie watoto pindipo tu wanapozaliwa na katika hali ya ukuaji wake. Je, wakati wote zile kokwa zinakuwepo Au moja kati yao haipo au zinapanda na kushuka, kwa sababu ipo katika hali ambayo kokwa inawezekana zinashuka na kupanda wenyewe. Hili kidogo sio tatizo kubwa, hasa kama kipindi cha baridi unaweza kumwangalia mtoto ukamkuta hana kokwa kule chini, ikawa ni hali ya kawaida zinashuka wenyewe. Lakini ikiwa kokwa haipo kabisa, tunaomba wazazi wafanye haraka kuja kumleta mtoto katika matibabu, kwa sababu kuchelewa kushuka kule kwa kokwa kutakuleta madhara makubwa katika maisha yake ya baadaye. Huyu mtoto yatamwathiri kiakili, atakosa nafasi ya kupata watoto, ana nafasi kubwa ya kupata kensa. Kwa hiyo tunawaomba wazazi na walezi wa kuangalia watoto wao, kuwapeleleza, manake je, hizi kokwa zina tabia gani? Aidha zipo moja kwa moja au inapanda na kushuka au hazipo kabisa, kwa sababu kila madhara yanakuwa makubwa sana ikiwa kokwa zote mbili hazipo mpaka mtoto anafikia umri wa miaka 2 3, huyu mtoto ana asilimia 50 tu ya kuweza kupata watoto. Sasa hii ni riski kwa mtoto huyu kumchelewesha katika hali kama hii. Kwa hiyo ningependelea wazazi kulitafakari zaidi na kuangalia watoto, kwa sababu hali hii imekuwa inajitokeza sana katika jamii yetu. Watoto wengi sasa hivi wanazaliwa na kasoro hii kwamba aidha unakuta kokwa zote mbili hazipo au kokwa moja haijashuka. Kwa hiyo ningependelea wazazi kuwatizama watoto wao na kuwahi kwenye matibabu haraka, wasiwacheleweshe watoto. Asanteni sana, nashukuru.